Mtazamaji, tusalie tu na taarifa hiyo kuhusu maoni kuhusu mswada mzima wa hazina hiyo ya maendeleo ya maeneo bunge au CDF. Sasa wakazi wa eneo bunge la Kapenguria wakiongozwa na mbunge wao Samuel Moroto walijitokeza na kusisitiza kuwa hazina hiyo inastahili kusalia chini ya usimamizi ya wabunge. Katika kikao hicho, Moroto alieleza kuwa hazina hiyo imechangia pakubwa kufungua maeneo ambayo hapo awali yalikuwa hayafikiki kwa urahisi na pia kupanua miundombinu muhimu kama vile shule, barabara, madaraja pamoja na hata utoaji wa basari kwa wanafunzi. Moroto alisisitiza kuwa NG-CDF imechangia kwa kiwango kikubwa kusaidia maeneo yaliyotengwa kama kaunti ya Pokot Magharibi na kuyafanya yawe sawa na maeneo mengine ya nchi kimaendeleo.
Kuna sehemu CDF imefanya kazi na secondary schools yote pamoja na bursary. Mmeona ya ngafu ya kina mama vile amefanya, hata anasomesha watoto saizi. Kila siku tukienda mashule, wakati tuna sherehe, unaona wazazi na Mungu anasema wewe Cheptinda asante, umesomesha watoto wangu wetu, hata wanaonyesha hata watoto wenyewe. Fedha ya CDF imefanya hiyo kazi. Mmeona pia hiyo, nimesema hiyo ya mama. Watu walianza kustaki kupeleka CDF kotini saa yote, na ni watu ambao ni wazima, wanaelewa mambo ya, lakini kwa sababu yeye anajiweza, anakuharibia wale watu wa chini.
Tulifuatilia yote, tukawachilia yote. Sasa hii CDF Kibaki alitupea, waachilie ikuje, msisuie wa chama. Waacha MP Moroto amefanya kazi mzuri katika West Pokot constituency. Manyumba ya mashule amejenga, CDF yetu ikuje. Sisi kama wafuasi ya West Pokot, hata Senate apate yake, hata women rep apate yake. Sisi wengine hata mkiwaachilia watoto sana watakuwa chokora, wengine wataanza kurudi tena mbali mbaya jamani.
Baba Raila Amolo Odinga, ya kwamba baba, iko maneno tunaungana wakati unasema, lakini hii kuhusu CDF, bwana Raila unasema tunataka kuuza pesa ya CDF. Unless baba useme CDF kwa ile ngome yako itolewe, lakini hapa West Pokot bwana Raila, CDF ndio imeleta independence hapa. Mimi nataka tuungane na wakaji ya Kapenguria, aswa Kapenguria constituency, mashule zote, si kununua shamba, si kujenga mashule, sio kuajiri hata walimu wale wanafanya kazi ya board of management kwa mashule zetu.